Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea Mjini, Dr. Damas Ndumbaro amekabidhi mifuko 50 ya simenti kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ili kukamilisha ujenzi wa nyumba ya makazi ya katibu huyo. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi mifuko hiyo iliyofanyika kwenye ofisi kuu za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Dr. Ndumbaro amesema kila mtu anayo nafasi ya kukijenga Chama cha Mapinduzi kwa nafasi yake, huku akiongeza kuwa ujenzi wa chama ni jukumu la kila mtu kwa namna yake.
CCM ndio inaifanya Tanzania kuwa Tanzania. CCM ndio inaifanya Tanzania iheshimike ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Ili tuendelee kuheshimika kama Watanzania, lazima watu wote wenye mapenzi mema tuendelee kuijenga CCM, tuendelee kuipigania CCM. Ujenzi wa chama chetu ni jukumu letu sote. Kila Mtanzania, kila mwana CCM lazima tukijenge chama chetu. Na kuna namna nyingi za kujenga chama chetu. Wapo ambao wanajiunga na chama hiki, wapo ambao wanatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, wapo ambao wanajenga ofisi za chama, lakini wapo ambao wanajenga makazi ya watumishi wa Chama cha Mapinduzi. Hivi leo tumekuja kukijenga Chama cha Mapinduzi kwa namna yake. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kipo katika mkakati wa kujenga ofisi za watendaji wake, na moja kati ya ofisi hiyo ni ofisi ya ni nyumba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Tunajenga nyumba mbalimbali. UWT hapa nao wanajenga nyumba, CCM wilaya nao wanajenga nyumba, lakini CCM mkoa kwa maana ya chama ina ujenzi wa nyumba ya katibu katika eneo la Seed Farm pale Songea. Na sio kwamba tunachimba msingi, nyumba imeshaezekwa, sasa inafanyika finish, na moja kati ya finishing ni kupiga plasta. Hivyo mimi leo kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama mbunge anayetokana na CCM katika jimbo la Songea mjini, kama waziri wa katiba na sheria ambaye anatokana na CCM, nimekuja kutoa mchango kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, na mchango wangu ni simenti mifuko 50 kwa ajili ya kufanya finishing ya nyumba ya katibu wa mkoa wa Ruvuma. Nyumba hiyo sio ya Sheikh Mohamed, ni nyumba ya katibu. Yeyote atakayekuwa katibu atakaa kwenye nyumba hiyo. Sasa hivi tunamuona yeye, lakini mwanzilishi wa mradi huo ni yeye, wala hakuwa mbinafsi. Akasema anzishe jambo ambalo litamnufaisha yeye, litanufaisha Chama cha Mapinduzi, litanufaisha warithi wake wote tutakaye kuja katika mkoa huu kama makatibu. Ili habari ya kuhangaika katibu anakaa wapi katika nyumba yenye hadhi.
Akipokea mifuko hiyo, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza Mheshimiwa Mbunge, sina budi kukushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kwa msaada huu, mchango wako mkubwa kama mwanachama, kama kiongozi wetu, Mheshimiwa Mbunge, lakini Mheshimiwa Waziri. Baba wa Taifa wakati anang'atuka alisema, mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini bila CCM madhubuti nchi yetu. Madhubuti wa CCM ni kujengwa, ni miongoni mwao ni kujengwa miradi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kujengwa makazi ya watumishi. Na sisi tumeamua kujenga makazi ya katibu wa Chama cha Mapinduzi, nyumba ya kisasa kubwa ya kisasa yenye hadhi ya Chama cha Mapinduzi. Na tumefika hatua kubwa sasa hivi, tumeshaezeka, tumeshaweka grills, kilichobaki ni kufanya umaliziaji, finishing. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, cement hii inatutosha kabisa kufanya plaster kwenye nyumba hii.
Tunakushukuru sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiwezi kujengwa na mgeni. Kitajengwa na sisi wana Chama cha Mapinduzi, lakini kitajengwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nikuahidi mchango wako huu utakwenda fanya kazi iliyokusudiwa na kukiheshimisha chama chetu kwenye mkoa wetu wa Ruvuma.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzeina. Up to date zinapatikana hapa, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.